Kama ambavyo mmeona, serikali leo imekaa tena na wafanyabiashara baada ya kusikia hoja zao. Mwanzoni tulitangaza bei elekezi na tukaeleza maeneo ambayo serikali imesamehe kodi, lakini inaonekana kulikuwa na changamoto za hapa na pale, lakini kwa utayari wa serikali ilikuwa tayari kukaa nao chini kuwasikiliza, na hatimaye tumekuja kwenye mwafaka uliokubalika. Mwafaka huu hautuondoi kabisa kwenye bei elekezi ambayo tulishaitangaza. Sasa hivi imekaa vizuri zaidi, zile changamoto za wafanyabiashara zimetatuliwa kama nilivyoeleza. Katika bei mauzo hasa ya retailer kwa kilo kwa UNGUJA itabaki kuwa shilingi 2000, amina 1900 samani, na kwa PEMBA shilingi 2000. Iko clear na wafanyabiashara wameeleza kwamba hii sasa inatekelezeka. Maana yake ni sisi kama Wizara ya Biashara, Maendeleo ya Viwanda tuna wajibu huo wa kwenda kuisimamia ipasavyo, na nimeagiza naiagiza kupitia forum hii taasisi yetu ya kumlinda mlaji, Tume ya Ushindani Halali wa Kibiashara maana na kumlinda mlaji, wakasimamia ipasavyo. Lakini tunafahamu tume inaweza peke yake isiweze zoezi hili kwa sababu ya uhaba wa rasilimali watu. Tunaamini tutakaa na wenzetu ofisi ya makamu wa pili wa rais kuwataka masheha ambao wao wako karibu sana na wananchi kuhakikisha kwamba wanasimamia jambo hili, na sisi tutakapopita madukani tutaikamata mnyororo mzima, kwa maana mfanyabiashara wa rejareja atatuambia kanunua wapi kwa jumla na ameuziwa kwa kiasi gani. Na tumewaeleza wafanyabiashara wakiharibu cheni kutoka juu, maana itaharibika mpaka chini, kwa maana ya kuongeza bei tu kutoka ile ambayo tumeshakubaliana. Tumekubaliana bei zote kuanzia bei ambayo anatakiwa muingizaji auze, bei ambayo muuzaji wa jumla auze, na bei ya muuzaji wa rejareja. Kwa hiyo niwaahidi wananchi kwamba kwanza niwahakikishie sukari ipo katika kipindi hiki kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ipo ya kutosha, lakini pia wataipata kwa bei nafuu. Na nitoe wito kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwanza wahakikishe wananchi wetu wanapata risiti. Yule ambaye hajapewa risiti aripoti, lakini pili waripoti pale ambapo watauziwa sukari juu ya ile ambayo bei tulioitangaza serikali.